Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo nimekuja na somo lenye kichwa cha jumbe kinachosema namna ya kumtambua nabii wa uongo, namna ya kumtambua nabii wa uongo. Manabii wa uongo wengi wapo na ni lazima wawepo kwa sababu ili kwamba neno la Mungu litimie lazima wawepo kwa sababu wametabiriwa kuwepo. Kwa hiyo ni lazima wawepo. Kitabu kile cha Mathayo 24:11 neno la Mungu inasema kwamba na manabii wa uongo wengi watakuwepo, manabii wengi wa uongo watatokea. Kwa hiyo ni lazima manabii wa uongo wawepo ili kwamba neno la Mungu litimie. Kwa hiyo hatuna shida na manabii wa uongo, lakini kuna mtu ambaye anaweza kujiuliza sasa, ni namna gani ya kuweza kuwatambua hao manabii wa uongo? Kwa sababu ni ngumu sana kuwatambua kwa sababu wanatumia neno la Mungu, wanatumia nini? Wanatumia neno la Mungu. Kwa hiyo ni vigumu sana kuwatambua. Na wanasema habari za Roho Mtakatifu kama nini? Kama watu wengine wote wanavyosema habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni njia gani ambayo unaweza ukawatambua kwamba huyu ni nabii wa uongo, huyu ni nabii wa Mungu ama ni nabii wa uongo? Ni njia nyepesi tu ya kuweza kuwatambua kwamba huyu ni nabii wa kweli ama nabii wa uongo. Njia ya kwanza ya kumtambua nabii wa uongo, njia ya kwanza, nabii yoyote yule ambaye anatumia vifaa vya kiroho, nabii yoyote ambaye anatumia vifaa vya kiroho, maji, mafuta, chumvi, huyo nabii ni wa uongo. Kama hivyo vitu anavitumia mara kwa mara, hatukatai kuna ufunuo, anaweza kutumia ufunuo. Labda ukaja kwangu ukasema, mchungaji, naomba uniombee, labda na shida hii na hii na hii. Naweza Roho Mtakatifu anaweza kanipa ufunuo kwamba huyu kwa shida yake mwambie atumie nini? Atumie mafuta, atumie mafuta. Na nikakwambia leta mafuta niyaombee, nikayaombee ukaenda ukayatumia ukapona. Lakini kesho tena ukaja nakwambia tumia mafuta, ujue basi hapo huyo sio Roho Mtakatifu. Huyo sio Roho Mtakatifu, hayupo hivyo. Roho Mtakatifu hayupo hivyo. Ndio maana watu wengi wanajikwaa, watu wanasema mbona nini, mbona labda Elisha alitumia nini? Alitumia chumvi, ambaye Elisha alitumia chumvi. Lakini ukiangalia Elisha ni kweli ndio alitumia chumvi. Ukiangalia ni kila muda alikuwa anatumia chumvi, kwamba sasa kila mtu alikuwa anamwendea anamwambia leta chumvi, leta chumvi, leta chumvi. Hapana. Yaani Roho Mtakatifu anatumia ufunuo. Roho Mtakatifu huwa anatumia ufunuo. Kwa hiyo hatukatai ufunuo wa Roho Mtakatifu, lakini ikiwa endelevu basi jua kwamba huyo nabii sio nabii wa kweli, huyo ni nabii wa uongo. Na kama umedhamiria kwenda mbinguni, mwepuke, jitenge naye, mwepuke, jitenge naye kama umedhamiria kwenda mbinguni. Na watu wengine wanasema mbona hata Yesu pia, Yesu alitumia nini? Yesu alitumia matope, alitumia mate kwa yule kipofu, alitumia mate, akatumia matope, akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu, nenda kanawe. Mbona Yesu alitumia hivyo? Mtu mwingine pia anaweza akajenga hoja, mbona Paulo pia alitumia nini? Leso, kitambaa alitumia kujifutia jasho, anampa mgonjwa, anakiweka kwenye mwili wake na yule mgonjwa anapona. Ukiangalia Paulo ndiyo alitumia, lakini haikuwa nini? Haikuwa endelevu. Kosa sio kutumia, kosa inakuwa kwenye uendelevu, kwamba kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku, hapo inakuwa nini? Hapo inakuwa nini? Inakuwa kosa. Kwa hiyo mtu yoyote yule, nabii yoyote yule ambaye anatumia vifaa vya kiroho kuwa endelevu, basi huyo sio nabii wa Mungu, huyo ni nabii wa uongo, huyo ni nabii wa uongo. Pia kitu cha pita kumtambua nabii kwamba huyu nabii wa Mungu ama ni nabii wa uongo. Nabii yoyote yule ambaye anafundisha mafanikio, na somo nabii hata wachungaji, hata wainjilisti, nabii yoyote yule ambaye anatumia nini? Anatumia mafundisho ya mafanikio, yaani kila siku yeye ni mafanikio, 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 kuanzia Januari mpaka Disemba ni mafanikio. Ndugu yangu, nakwambia huyo sio nabii wa Mungu, huyo sio nabii wa Mungu, huyo ni nabii wa uongo, huyo ni nabii wa uongo. Kama unaabudu kwake na umedhamiria kwamba kwenda mbinguni Yesu akija mara ya pili, nawe uwe mmojawapo atakayekwenda naye, mwepuke huyo nabii, mwepuke huyo nabii, sio nabii wa kweli, huyo ni nabii wa uongo.
Huyo nabii wa uongo. Kitu cha tatu pia cha kumtambua kwamba huyu nani, huyu nabii au nabii ni wa Mungu au nabii wa uongo. Cha tatu, nabii ambaye unaweza kumwendea kwamba unahitaji msaada wa maombi, unahitaji msaada wa maombi, unahitaji msaada wa maombi, lakini yeye anakwambia kwamba leta pesa kiasi fulani ili kwamba nikufanyie huduma. Mchungaji yote ile pia unaweza kumwendea anakwambia leta kiasi fulani ili kufanyie huduma. Huyo nabii ama huyo mchungaji ama mtumishi yote yule ambaye atanguliza pesa ili kwamba akufanyie huduma, huyo sio nabii wa kweli na huyo sio mchungaji wa kweli. Huyo nabii wa uongo na huyo ni mchungaji wa uongo. Kwa hiyo kama umedhamiria kwenda mbinguni, lazima ujiepushe na watu hao, lazima ujiepushe na watu hao ambao wenyewe wanatangaza mafanikio, wanatangaza mafanikio. Tumesema kwamba manabii wa uongo lazima wawepo, lazima wawepo, na maandiko yamesema watakuwa wengi, watakuwa wengi, na bado watakuja, na bado watakuja. Lakini hapa tunaweza kuwafichua wale wa uongo kwa ajili ya mtu ambaye amedhamiria kuokoa roho yake, kwa ajili ya mtu ambaye amedhamiria kuokoa roho yake. Kuna wengine wanawaendea kabisa, wanajua kwamba huyu nabii wa uongo, hata usemeje, hata nini, hata usemeje, yeye anaendelea kumwamini nabii. Kwa sababu gani? Ya uponyaji. Ya uponyaji. Alikuwa mgonjwa akaenda kwa nabii, yule nabii akamponya, yule nabii akamponya. Nakwambia ndugu yangu, manabii wa uongo wanaweza kukuponya, wanaweza kuponya mwili wako, lakini roho yako hawawezi nini? Hawawezi kuiponya. Na Mungu anataka kuokoa nini? Mungu anataka kuokoa roho yako. Mungu anataka kuokoa roho yako. Na ndio maana Yesu kwenye habari za mafanikio, kwamba anahubiri tu habari za mafanikio. Yesu aliuliza, hiki kitamsaidia nini mtu akipata ulimwengu wote baada ya kupata hasa nafsi yake, itamsaidia nini? Kwa hiyo haitakusaidia kitu ukiupata nini? Ukiupata ulimwengu wote, lakini baadaye ukapata hasara nafsi yako, haitakusaidia nini? Haitakusaidia kitu, haitakusaidia kitu. Na Yesu akauliza kwamba mtu atatoa nini iwe baadaye nafsi yake? Yesu akauliza mtu atatoa nini ili kwamba iwe baadaye nafsi yake? Hakuna mtu ameweza kuitoa kwamba iwe baadaye nafsi yako. Hakuna fedha, hakuna dhahabu ambayo unaweza kuitoa ambayo inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa baadaye ya nafsi yako. Nafsi yako ni ya muhimu, roho yako ni ya muhimu. Ayubu anasema kwa kitabu kile cha Ayubu 28, 10, 10, Ayubu 28, Ayubu 28 nadhani kwenye mstari ule wa 13, 18, 13, 28, 13. Ayubu anasema mwanadamu haijui thamani yake. Mwanadamu haijui thamani yake. Wala thamani yake haipo nini? Haipo katika vitu vya watu walio hai. Mwanadamu haijui thamani yake. Ndio maana mtu yuko tayari kupotoshwa kwa ajili ya mafanikio ya dunia hii. Nakwambia ndugu yangu, asema mafanikio yanakuja. Mafanikio nini? Mafanikio yanakuja. Ndio maana Paulo anasema ninakuombea ufanikiwe kama nini? Kama jinsi roho yako haifanikiwavyo. Kwa sababu ukipata mafanikio tu ya mwili afu roho yako haina mafanikio yote, roho yako haijakombolewa. Nakwambia ndugu yangu hapo unakuwa nini? Unakuwa haujafanya sahihi na hujaweka kwenye target nzuri, hujaweka kwenye target nzuri. Kwa hiyo manabii wa uongo unaweza kuwatambua kwa njia. Zipo njia nyingi za kuwatambua, lakini moja wapo ni hiyo njia unaweza kuwatambua. Ukiona nabii atumia vifaa vya kiroho kila siku, mafuta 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 mafuta. Na hatusemi hivi kwamba kuwachukia, kwamba tunawachukia, hapana. Hatusemi hivi kuwachukia. Na watu wengine wanasema sasa, mbona watu wengine wanasema basi nyewe mnawasema sana, mnawasema labda watu wanasema kwamba mnawasema sana manabii wa uongo. Manabii wa ukweli wako wapi? Manabii wa ukweli wako wapi? Ndugu yangu, muujiza wa kwanza kwa mwanadamu, muujiza wa kwanza kwa mwanadamu ni kwenda mbinguni. Huo ndio muujiza wa kwanza kwa mwanadamu. Unapopata uponyaji wa roho yako, huo ndio muujiza wa kwanza. Huo ndio muujiza wa kwanza. Mambo mengine yako, yaani mambo mengine yanapatikana. Kama ni afya, ukishapona roho yako basi ujue afya yako itakaa vizuri. Ukishapona roho yako basi ujue uchumi wako utakaa vizuri. Kitu cha kwanza ni roho yako. Kitu cha kwanza ni roho yako. Ndio maana Mungu anapambana kwa nini? Kwa roho yako. Kwa hiyo manabii wa uongo wengi wapo. Wengi wapo, na maandiko yameshasema ni lazima wawepo, ni lazima nini? Lazima wawepo ili kwamba neno la Mungu litimie, neno la Mungu litimie. Mungu akubariki sana. Leo nimeona kwamba nishare na wewe kitu hiki. Kama ulikuwa unajiuliza namna gani kuwatambua manabii wa uongo, basi ukimwona nabii ana sifa hizo ambazo nimetaja, zipo sifa nyingi, zipo sifa nyingi. Kipindi kingine Roho Mtakatifu akinijalia atakuja kuzisema nyingine.
Lakini kwa leo tumesema hizo tatu, leo nasema hizo tatu. Kwa hiyo ukimwona nabii ana sifa hizo tatu, basi ujue huyo ni nabii wa ukweli, nabii wa ukweli. Na ninaposema hivi, najua akili yako lazima inakuwa inatembea, naposema hivyo na mwangalie ni nani nabii mwenye sifa hizo. Wapo wengi, wapo wengi sana, wapo wengi sana. Lakini Mungu ni mwema, Mungu amedhamiria kuokoa roho zetu. Mungu ni mwema, Mungu amedhamiria kuokoa roho zetu. Sisi ni kubali tu na kutii, na tutakula nini? Tutakula mema ya nchi. Mungu akubariki sana, Mungu akupiganie, Mungu akushindie. Shalom, shalom.